Habari mdau wa makazi, kwa jina naitwa Mr. Mangula. Leo nataka tudiscuss tuweze kushauriana namna gani ambazo kutumia mtandao wa makazi kuweza kuchagua nyumba ambayo inakidhi vigezo vyako, specifications zako kama upana, urefu, staili pamoja na gharama. Chukua nyumba mwisho wa siku ambayo utaijenga ambayo inakidhi mahitaji yako vizuri. Ziko sehemu nyingi za kutafuta nyumba. Kama unaikumbuka ID ya nyumba, labda ni nyumba ID namba ngapi, unaweza kaandika hapa au kaandika hapa uweze kupata ID ya nyumba. Labda natafuta nyumba ID namba 16619, nitaandika hapo, itakuja hiyo nyumba ambayo naitafuta ambayo ni hiyo hapo. Au unaweza nikawa natafuta nyumba ya vyumba vitatu, naweza nikaandika pale vyumba vitatu niweze kupata nyumba ya style hiyo hapo, then itakuja ita search hapo. Au pia sehemu hii naweza nikaandika labda natafuta labda ghorofa, itakuja pale. Lakini pia hapa naweza nikatumia namna ya kutafuta jina la fundi ambaye namtafuta, labda natafuta fundi ambaye anaitwa Lugano, itakuja pale, au mafundi ambao yanapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo naweza nikatafuta kitu chochote kile pale kupitia hii hapa search bar. Kwa mafundi yanapatikana Dar es Salaam itakuja pale. Okay, sasa twende kwa mfano sehemu nyingine ya pili ambapo ni unaweza ukaja hapa chini kuna picha imeandikwa affordable houses, ni nyumba ambayo ni kibonya itaonyesha nyumba ambazo zinatumia tofali around 2000 na bati around 60, nyumba za gharama nafuu. Hiki kitufe cha pili, hii picha za pili ni normal houses, nyumba za kawaida ambazo ndizo wengi wanajenga mtaani. Hapa ni dream houses, nyumba ambazo magorofa, majumba makubwa makubwa, mabangalo. Lakini pia nikija huku chini kuna categories ambapo tumeshachagua nyumba. Kuna contemporary ambapo zipo sample hapa, lakini nikibonya hapa nitaona sample zote za contemporary. Lakini pia kuna one bedroom house, nyumba za chumba kimoja, vyumba viwili, vyumba vitatu, nne, tano, nyumba za kupangisha. Kwa nini ujenge nyumba ambayo ni kubwa ambayo itatumia muda mrefu, itatumia gharama kubwa kujenga, wakati ungeweza kujenga nyumba ambayo ya gharama nafuu, imeandaliwa special kwa ajili ya nyumba ya kupangisha, lakini pia ambayo itaokoa nafasi ya kiwanja chako, lakini pia nyumba ambayo wateja wataipenda. Sio kila nyumba mteja ataipenda. Kwa hiyo ni nzuri ujenge nyumba ambayo imeandaliwa special kwa ajili ya kupangisha. Ukibonya hapo utapata hizi nyumba za kupangisha apartments, magorofa, lakini pia nyumba nyingine zipo hapo. Sasa leo nataka tuangalie zaidi katika sehemu imeandikwa house designs au houses, ambapo hapa ndio sehemu ambayo inapatikana nyumba zote, lakini pia ni sehemu ambayo pana advanced filter. Naweza nikachagua nyumba kwa upana zaidi. Kwa hiyo nikibonya pale itafunguka, nitaona nyumba zote, ziko nyumba zaidi ya 250. Can you imagine? Zaidi na zaidi zikuongezwa. Sasa hapa upande wa kulia kuna sehemu ambayo imeandikwa, ambapo kuna vichujio ambazo nikavitumia kuweza kutafuta nyumba kulingana na specifications zangu. Lakini pia kwa mtu ambaye anatumia simu, kuna hiki sehemu kimeandikwa filter. Ukibonya hapa filter tab inafunguka hii chujio ambayo ina vichujio mbalimbali, ambapo mwisho wa siku unaweza ukatafuta nyumba kulingana na specifications. Sasa tuangalie upande wa kulia. Tuassume tunataka tutafute nyumba ambayo ni ya vyumba vitatu, number of all bedrooms ni vyumba vitatu, lakini nyumba ambayo ina chumba kimoja cha master chenye bathroom ambacho ni master na bathroom, lakini pamoja na dressing room ambapo kwa kuna chumba kimoja hapo. Lakini pia nataka nyumba ambayo refu na assume kiwanja changu kina mita 20 kwa 20. Sasa siku zote kutoka barabarani acha mita 3 kwa haraka haraka, alafu pia kutoka upande wa kushoto kutoka kwenye kiwanja kingine naacha mita 1.5. Kwa hiyo mimi sasa na mbele ndio kuna barabara, nitaacha mita 3, nyuma nitaacha mita 1.5, kulia nitaacha mita 1.5, kushoto nitaacha mita 1.5. Lakini mimi hapa nitakachofanya kwa haraka haraka tu nitaacha mita 5 kila upande, mita 5 kwenye urefu na kwenye upana nitaacha mita 5, nitapunguza mita 5. Hiyo mita 5 nisaidie kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kutafuta, kwa ajili ya space ya kufanya shughuli nyingine na watoto kucheza. Kwa hiyo nitatoa 20 toa 5, nitapata mita 15 kwenye urefu na upana kama unavyoona pale. Kwa nimetoa mita 5 length na upana nimetoa mita 5 kwa 15. Lakini pia anasema hiyo nyumba nataka nitafute nyumba ambayo haizidi square mita ngapi, na shumu nataka nitafute nyumba ambayo haizidi square mita 100, na shumu haizidi square mita 200. Lakini nataka hiyo nyumba iwe ni contemporary house style, iwe contemporary. Then nikija huku chini kuna sehemu pameandikwa filter. Nikibonya filter selected au nikija huku juu pia kuna filter selected. Nitabonya pale. Then itaniletea nyumba zote ambazo nimechagua kulingana na hizo specifications. Kwa nitaletea contemporary ambazo zina sifa hizi hapa. Upana, urefu uzidi mita 15, na floor coverage zidi square mita 204, lakini pia ni contemporary style.
Kwa mfano na shumu nyumba ambayo mimi nimeipenda ni nyumba ID 21599 na 19453 kwa sababu lazima nivutie style yake. Kwa hiyo naweza nikafungua hii hapa kwanza. Pap, tayari imeshafunguka. Wow, iko hivyo. Okay, picha zake hizo zinapendeza. Nikija hapa imebizana na ramani nzuri TZ, ramani yake iko namna hiyo hapo. Okay, nikaiangalia pale. Nikaja pia huku chini, nikaja huku chini huku nikaangalia house technical specifications, nikaangalia minimum plot size pale, urefu hapo, upana huo hapo, floor coverage hiyo hapo. Okay. Nikashuka chini tena nikaangalia okay, gharama za ufundi kwenye msingi, gharama ya ufundi kwenye msingi inaenda 1,900,000, lakini hapa inategemeana na fundi ambao utamchagua. Pia mafundi ndio kodi kwetu wakaja kujengea popote pale Tanzania, Kenya, Uganda, nchi zote za East Africa. Kujenga kuta, okay, gharama zake za ufundi tegemea na fundi ambaye utamchagua itaenda around milioni 3, milioni 4, hapa milioni 5. Okay, utaangalia vizuri zaidi. Utaangalia vizuri zaidi gharama za ufundi. Okay, sawa. Twende chini tena, kuna hiki kipengele cha makadirio, makisio ya gharama za ufundi plus vifaa, ndizo gharama za kujenga nyumba nzima. Okay, sasa kipengele uweze ukiona ambako umejiunga wanachama. Kwa sehemu yote kwenye website ambapo imeandikwa membership au wanachama, bonya hapo uweze kujiunga ili uweze kuona hichi kipengele ambacho kinaonyesha jumla ya gharama ya vifaa plus ufundi. Ambapo kwa hii nyumba msingi inaonyesha ni milioni 12, vifaa plus ufundi, kuta milioni 8, zege milioni 8, paa milioni 12. Okay, mpaka nikiwa nimefika paa nitakuwa nimejenga boma. Okay, boma niangalie jumla itakuwa imegharimu shilingi ngapi? Itaonyesha huko ni milioni 40, milioni 40.5. Okay. Okay, nikisema nikopa hela benki ya milioni 10 na kwa muda wa miaka 15 naweza kulipa kwa kutumia mshahara wangu. Kwa okay, riba labda ni 14%. Mshahara wangu usipungue 1.4 na kila mwezi nitakuwa nalipa 486,000. Okay. Kama ni mjasiriamali nafanya kilimo, labda nafanya kilimo labda cha mpunga kwa muda wa misimu mitatu. Okay, itabidi ekari 28 kwa misimu mitatu, au kama na bodaboda zangu naziendesha kwa muda wa misimu miwili. Okay, itabidi niwe na bodaboda 9 kwa misimu miwili. Okay, sawa. Hii nyumba nimeipenda, lakini nataka nifanishe na hii nyingine, nabonya add to compare pale, alafu then baada hapo narudi kule mwanzoni kuweza kuiona ile nyumba nyingine zile pale. Ile nyumba nyingine ambayo nataka niangalie hii hapa, naifungua. Okay, iko hivyo imefunguka. Okay, picha zake nzuri, inapendeza. Okay, ramani yake iko hivyo, naangalia pale. Ninaweza nikashuka chini tena zaidi nikaangalia kwenye house technical data, kama inavyoonekana pale, nikaja nikaangalia pale urefu, upana, floor coverage, nikaja huku kwenye gharama za ufundi. Okay, msingi milioni 12, 7, kuta, vifaa za kuta, kuta milioni 8, zege milioni hiyo hapo, paa ndio kama kujenga boma ambayo jumla inaonyesha ngapi? Milioni 41. Kwa hiyo vifaa plus ufundi mpaka boma ni milioni 41. Okay, naangalia na mkopo pia wa benki 14%. Okay, sawa. Ili kwa milioni 40, milioni 41. Sasa na hii hapa nataka niweze kuicompare, basi nakuja hapa nabonya compare. Baada hapo nitabonya alama ya X au hii pop up button hapa ambayo imekuja compare, nitafungua, itafunguka namna hiyo. Okay, naweza nikaangalia pale difference hii ni mita 13 point hiyo hapo, hii mita 14, floor coverage 144, 149, nikashuka mpaka chini nikaangalia. Okay. Mimi nimependa hii hapa hata kama ni kubwa. Nafungua. Okay, sasa nataka ninunue, nitakachofanya tu naenda pale na nalipia gharama za ramani popote pale Tanzania, mkoa wote, nchi za East Africa, Kenya, Uganda, Congo, DRC, diaspora nje ya nchi, Marekani, Saudi Arabia, wadada ambao wanafanya huko Saudi Arabia, huko Katari, mnapata kazi zenu vizuri, mnatumia popote pale. Lakini pia naweza nikaja ukalipia moja kwa moja mtandaoni, lakini pia naweza nikaja nikakodi mafundi ambao wanajua kujenga popote pale nchi za East Africa. Mafundi wazuri na kazi zao ni nzuri kama zinavyoonekana. Kwa mwisho wa siku nasema okay, nyumba nimependa. Au kama sitakulipia saa hizi, usisahau kubonyeza alama ya wish list uweke kwenye akaunti yako hii nyumba. Kwa ndivyo ambavyo mambo yanavyokwenda. Kikubwa tu kumbuka Kumshirikisha kama ni mpenzi wako, mume wako, muweze kudiscuss kuhusiana na nyumba ambazo umezipenda, mtumie linki nyumba ambayo umeipenda. Lakini pia washirikishe watu wengine waweze kuchagua nyumba nzuri ambazo zitakujengia popote pale Tanzania kwa ubora. Kitu kingine cha mwisho, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Makazi kuendelea kupata huduma nzuri za mambo ya ujenzi. Asante sana kusikiliza.